BMG pamoja daima.
Kero toka baada ya kuingia katika kazi hizi za mchanga, wametuingilia wawekezaji sasa hivi wanatuletea maskamveta. Tunajitahidi kupambana nao, tunakwenda mpaka wilayani, tunatoa kero zetu, lakini linachofanyika hakuna. Hivyo unaona mote tumezungukwa na vijiko tu. Tumebaki na kitongoji hichi cha Langweni kwa kutokana na mwenyekiti wake, kwa mwenyekiti wetu kwa ujamadari wake amekubali kushirikiana kusema wananchi wake hawezi kutuacha, kwa kutokana na sisi tunapata riziki kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba hapa ni kazi. Lakini kero zetu Mheshimiwa Waziri, tuna watu ambao wachache wanajitahidi kutuhujumu, kutuletea vidigitali. Hivi vidigitali vinavyoletwa, umati huu wote mnaouona, hakuna mtu ambayo anapata riziki kishaingia digitali. Lakini sisi tukipakia kwa mkono tunasomesha watoto zetu, tunasaidia wazazi wetu, tunaendesha na majukumu mengine. Mkono jini greda lile, kile kijiko. Naona wanajitahidi kwa nyenga hawa wenye mashimo binafsi kwamba ili waweke kidigitali chao kwamba watagawana pasenti ya nusu kwa nusu.
Digitali sisi zinatukomandi na kuangalia sisi tuna familia na vile vile watoto watutegemea sisi, acha watoto wazazi wetu watutegemea sisi, kama sisi ni watoto wa kiume wanatuangalia vile vile, na wakubwa serikalini, kama serikalini uko juu, kama mnatuona sisi tunaomba msaada kuhusu hivi vijiko vitoke, vitoke, kwa sababu sisi tuna familia, alafu hawezi mtu mwenye digitali moja mwenye mwekezaji mmoja akatua sisi watu kama 1000. Iko kitu sisi kinatukosti sana.
Vijiko vilende huko kwenye migodi ya dhahabu, lakini sije kwenye migodi ya mchanga. Ndugu zetu kibao wanapata tabu, wengine washakufa kwa ajili nini? Kazi yetu ilichukuliwa na wenye vijiko. Kwa hiyo ndugu zetu wengine wakawa kazi wamekosa upande wa Mbagala, upande wa Vikindu. Kwa hiyo wakawa wanapata tabu sana, wengine wamekufa, wengine wapo jela. Lakini licha hivyo bado vingine bado vimeng'ang'ania. Kwa hiyo serikali tulikuwa tunaiomba kazi yetu ituachie kama zamani. Wawekezaji wa vijiko waondoe vijiko vao tuweze kufanya kazi wenyewe vijana. Vijana sisi ndio wenye nguvu, na Mheshimiwa Rais kasema kazi kazi tu kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuondolee vijiko.
Dunia imebadilika sana. Lazima na sisi watu wa Mkuranga tubadilike kwenda sawa na dunia. Dunia ilivyo sasa hivi ni lazima tufikirie kwa namna bora zaidi ya kuwa sisi na hayo maskaveta tunaishije wote kwa pamoja. Kusitokee uwepo wa skaveta unamuondoa mpakiaji, na wala isitokee mchimbaji kuwepo skaveta na yenyewe iondolewe. Tutakuwa hatufanyi sawa kwa sababu moja, teknolojia ndiyo tunayopaswa kutumia. Wewe ukiwa unajaza gari, mko watu wanane mnajaza gari, mnatumia dakika 15, si ndio? Lakini skaveta ikikaa pale inajaza kwa muda wa dakika ngapi? Moja haiwezekani. Dakika 5, si ndio? Sasa ni lazima tufikirie kama viongozi wenu, ninyi msiondoke na skaveta asiondoke, kwa sababu hatuwezi kupuuza teknolojia kwenye nchi yetu. Yaani hatuwezi wote kuchimba kwa ujima ule wa miaka ya 40 tukasema hiyo ndio haki yetu, si ndio jamani? Wito wangu kwa wenye leseni wote ni lazima tutengeneze utaratibu wa kundi kubwa kama hili pamoja na maskaveta yenu, wote tuishi tufanye kazi kwa pamoja. Na rais wetu, Rais Dr. John Pombe Magufuli anataka vijana wafanye kazi. Sasa wanafanya kazi wapi kama hapa kufanyia hapa hapo, si ndio hapa? Kwa lazima tuweke utaratibu mzuri. Kwa hiyo tuendeni polepole. Mimi najua mlitamani niseme kuanzia leo maskaveta yaondoke. Hiyo ndio mnisikilize. Ndio mnisikilize, si ndio? Hakuna mtu aliyesema nyie muondoke hapa leo. Yupo aliyesema? Na hakuna mtu aliyesema maskaveta yaondoke hapa leo. Yupo aliyesema hivyo? Hoja hapa ni utaratibu. Lazima tuweke utaratibu mzuri wa namna gani nyie mnafanya kazi, lakini skaveta na zenyewe zinafanya kazi.
BMG pamoja daima.